Tu nimepigwa butwaa tu, sielewi kinachoendelea.
Ya Wahaha wakihoji fedha zao.
Lazima kuwe na equitable, kuwe na usawa katika ugawanaji wa mapato.
TANESCO na Songas zatakiwa kuwa na usawa wa ugawanaji mapato.
Dr. Shein ataka sera ya kusimamia ukusanyaji takwimu kwa pande zote mbili za Muungano.
Na Rais Donald Trump ashambulia kwa maneno msaidizi wake wa zamani wa Ikulu Stephen Bannon.
Benki Kuu ya Tanzania BOT imezifungia benki tano, kusitisha shughuli zote, kufuta leseni zake za biashara na kuziweka chini ya ufilisi baada ya kushindwa kuongeza mtaji kufikia kiwango kipya licha ya kupewa kipindi cha miaka 5 kufanya hivyo. Pamoja na kuongezewa muda kwa benki hizo ambazo ni Covenant Bank for Women Tanzania Limited, Efata Bank Limited, Njombe Community, Kagera Farmers Cooperative Bank Limited na Meru Community Bank Limited zilishindwa kukidhi masharti na hivyo tayari bodi ya amana imeteuliwa kwa mfilisi wa benki hizo tano, ambapo italipa wateja huku kiwango cha juu cha malipo kikiwa shilingi 1,500,000. Benki tatu nazo zipo hatarini kufutiwa leseni iwapo zitashindwa kukidhi masharti, ambazo ni Kilimanjaro Cooperative Bank Limited, Tandahimba Community Bank Limited na Tanzania Women Bank PLC, ambazo huenda zikapata msaada kutoka benki nyingine. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Gavana anayemaliza muda wake BOT Profesa Benno Ndulu anakutana na wanahabari na kutaja benki tano ambazo zimefutiwa leseni zake kwa kushindwa masharti ya uendeshaji.
Mpaka ilivyofika tarehe 31 kuna jumla ya benki 8 ambazo hazikuweza kuongeza mtaji kufikia kiwango kamili kilichohitajika. Benki 5 katika hizo 8 zilishindwa kuandaa na kuwasilisha Benki Kuu mpango mkakati unaokubalika wa kuongeza mtaji na pia kuzifanya benki hizo kuwa endelevu.
Mmoja wa waathirika ni wateja wa benki ya Jumuiya ya Njombe ambao wanaeleza hisia zao.
Nimebaki nimesimama tu, nimepigwa butwaa tu, sielewi kinachoendelea, sielewi nifanyeje, na hakuna kiongozi yoyote wa benki aliyopo, hayupo. Tumekuta tu geti limefungwa na askari wako getini.
Kwa sababu tuko tunaitegemea katika mkopo. Tumekopa mara nyingi. Kwa mfano mimi ni mteja wao. Nimekopa zaidi ya mara 6 nakopa na narejesha bila tatizo. Kwa maendeleo mengine mimi sijui maendeleo yaliyojitokeza sasa hivi sijui ni nini.
Tayari taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Njombe imeanza kuwachunguza viongozi wa benki hiyo Njokoba.
Katika uchunguzi wetu wa hivi karibuni tumebaini kuwa watendaji wa benki hii ikiwa ni pamoja na wakurugenzi, ikiwa ni pamoja na wakurugenzi wa bodi, maafisa mikopo na baadhi ya wateja wamekuwa wakikiuka taratibu za utoaji mikopo kwa kutoa mikopo kwa kutumia dhamana za kugushi.
Benki ya Ushirika wa Wakulima Kagera na haijasalimika, ambapo mwenyekiti wa bodi na kaimu meneja wanaeleza kilichowakuta.
Ikumbuke kwamba wenye hisa ni wengi ni vyama vya msingi vya ushirika vya msingi ambavyo havina pesa, na utakuta kwamba hata hisa zao zilitolewa na KCU, ambayo sasa KCU nayo sasa hivi ina hali ngumu ya kiuchumi.
Sisi ni wateja pale, tulianzisha benki eh. Sasa kama wateja tunasikia kinachoendelea huko, hatujapata picha mpaka sasa hivi. Tukipata picha nzuri, labda tutaweza kuzungumza, lakini kwa sasa hivi sisi ni wateja.
Tumemtafuta naibu mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Collins Nyakunga ili kufahamu wanafanya nini ili kuokoa benki zilizo chini ya ushirika.
Ni benki ambayo inaongozwa kwa sheria mbili: sheria ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013, sheria namba 6, na sheria ya mabenki ya mwaka 2006. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa sababu tumekuwa tuna vikao na wenzetu wa benki Kuu. Vikao hivyo tumekuwa tukifanya kuhusiana na jinsi ya kuvinusuru vya benki hizi. Mojawapo ni benki ya ushirika ya Kagera, ambapo benki hii ilikuwa na mtaji ambao ni pungufu ya kile kiwango ambacho hitajika cha kiwango cha chini ambayo inatakiwa bilioni 2.5. Kwa benki hii tumekuwa tukihangaika nayo kama ofisi ya mrajisi, tumetekeleza wajibu wetu, tumehakikisha kwamba tunaitisha vikao na kuwashawishi na kuwakumbusha wale wanahisa wa benki hiyo majukumu yao ya msingi ya kuhakikisha kwamba mtaji huo unaongezwa.
BOT inachukua hatua hii kwa mara ya kwanza kufuta leseni ya benki tano hapa nchini, na ni majuma machache tu baada ya Rais Dr. John Magufuli kutangaza benki ambazo hazina mtaji na zinaendeshwa kwa hasara zifungwe na zibaki zenye mitaji imara.
Kuliangalia hili tumemwalika hapa studio Ivan Tarimo, mtaalamu wa masuala ya benki. Ivan, karibu sana.
Asante Charles.
Hatua hii ina maana gani, hii hatua ya BOT, kwa sababu haijawahi kutokea benki tano kufungwa na kufutiwa leseni kwa mpigo?
Ni kweli kwamba ukitajwa kama benki tano ni kitu ambacho hakijawahi kusikika au kuzoeleka, lakini tukiangalia kwenye mtazamo halisi, tukiweka perspective ya hasa vitu viwili. Kwanza, jumla ya mikopo ya benki hizi tano ni kama kwenye bilioni 35, na jumla ya mikopo yote kwenye soko kwa ripoti ya Septemba mwaka jana BOT ni jumla ya trilioni 16. Kwa hiyo hizi benki ni asilimia 0.22%. Ni kiasi kidogo cha overall industry. Kwa hiyo kwa mustakabali wa industry, benki hizi ukiziunganisha, mwaka jana kuna benki ambayo ilisimamishwa, ilinyang'anywa leseni kwa sababu ya kutakatisha fedha, na ilikuwa ni maradufu katika ukubwa kukilinganisha na hizi. Kwa ujumla wake ni chache, lakini jambo la pili la muhimu zaidi ni kwamba viwango ambavyo vitakiwa benki hizi kukidhi juu ya mitaji yao ni viwango vidogo vya bilioni nadhani 2 kwa hizi community banks, ambazo kwa kuto kuweza kufanya hivyo ni jambo ambalo liko serious kwa kuendesha benki hiyo, na pia linahatarisha zaidi mfumo mzima wa sekta ya benki.
Kuna uhusiano wowote na hiki kinachozungumzwa kwamba mzunguko wa pesa umepungua ama kwa lugha ya siku hizi vyuma vimekaza?
Nadhani hapana, kwa sababu ukiangalia sekta ya benki, mzunguko wa fedha wa sekta ya benki umeimarika, umeongezeka sana kwenye hii miaka miwili iliyopita. Ukiangalia vitu kadhaa vilivyofanywa BOT kama kupunguza ile rate ya discount na kupunguza rate inaitwa statutory minimum reserve, hivi vyote vimepelekea benki kuwa na amana nyingi kuliko kipindi chochote. Swala unalongelea lingine juu ya sasa hali ya jaba mikopo inatokaje na vitu kama hivyo ni masuala mengine sasa ambayo yanaendelea kuhusu ukiangalia viwango vya mikopo mibovu iliyokuwepo sokoni ambayo imekuwa changamoto ambayo inafanyiwa kazi. Ukiangalia sekta ya benki kwa jumla yake, viwango vya mitaji vya sekta nzima viko juu na viko juu sana dhidi ya kiwango cha chini kinachotakiwa na BOT cha 10%.
Labda watu watajiuliza Ivan, hii BOT, Benki Kuu imezifuta na kuzifungia leseni benki hizi. Yenyewe ilikuwa wapi BOT kufuatilia mwenendo wa benki hizi hadi ikafika katika hatua hii ya kuzorota?
Bila shaka kwa uelewa wangu wa shughuli za kibenki, haya si maamuzi yaliyofanywa papo kwa hapo, na bila shaka kwa muda mrefu maafisa husika wa masuala kama haya ndani ya BOT, wataalamu wa kusimamia benki kama hizi wamekuwa wakiziangalia kwa muda mrefu. Kwa mimi na wewe tunaweza tukaona kama ni maamuzi ya ghafla, Lakini bila shaka hata inavyoonekana katika ile press statement ni kwamba zimekuwa zikipewa nafasi kuleta mpango ya jinsi gani wanaweza wakaimarisha mitaji yao. Kwa hiyo sina hofu kama hii ni kitu ambacho hakijafikirika vizuri, na nadhani ni njia nzuri zaidi ya kusema kutaka kuimarisha sekta ili iweze kuhudumia zaidi uchumi vizuri zaidi.
Nini hatma ya wateja? Manake tumesikia wa kiwango cha juu atalipwa 1,500,000 hata kama umeweka zaidi ya pesa hizo.
Kawaida Benki Kuu kupitia bodi ya amana za bodi ya bima za amana za wateja wanatoa kiwango hicho. Lakini lazima tuelewe ni kwamba kwa wale ni chini ya 1,500,000 benki utapata kiasi chako. Kwa wenye zaidi ya hapo utapata hiyo 1,500,000 kwenye huu mchakato ambao sasa hiyo bodi ya bima ime take over. Na baada ya hapo process ya ufilisi inavyoendelea na jinsi benki na liquidator huyu mfilisi bodi ya amana anavyoanza kupata zile hela, anaanza kuwalipa zaidi wale waliokuwa na amana kwa kadri jinsi unavyodai. Kwa hiyo ni process inayokuwa ndefu, lakini hiki hatua ya kwanza ya kupata 1,500,000 ni busara za jinsi mfumo wa fedha ambavyo unavyosimamiwa, kwamba ukiangalia kwa mapana yake asilimia unaweza kukuta kubwa ya watu wanaweka fedha benki wanaweka chini ya 1,500,000.
Kwa hiyo hawa 1,500,000 hata kama umeweka juu hawatadhulumiwa pesa zao ambazo walikuwa wameweka.
Kwanza watapata 1,500,000, alafu ule mchakato unavyoendelea, kwa sababu wapo watu waliokopa hii benki. Kwa wale waliokopa watafuata, wataambia bwana urejeshe pesa, au kuna watu waliokopa wakaweka keshi kama collateral, ile keshi inachukuliwa, ile keshi inatumika kuwalipa wale walioweka amana, kwa sababu amana zinachakatwa, zinatoa mikopo, ndio kazi ya benki. Kwa sasa ile mikopo inarudi kurejeshea amana, na kama benki inauza jengo inarudisha tena kwenye zile amana za wateja. Kwa over long time wanakuwa wanapatiwa.
Ni mtaalamu wa masuala ya benki Ivan Tarimo akitufafanulia zaidi swala hilo. Asante sana Ivan.
Thank you.
Karibu tena siku nyingine.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amelitaka shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na uongozi wa kampuni ya kufua umeme ya Songas kuangalia namna ya kuwa na usawa katika ugawaji wa mapato. Dr. Kalemani ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kukagua mitambo ya umeme ya Songas, ambapo amekiri hakuna usawa kwenye mgawanyo wa mapato. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Ni ziara ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ambapo amefika katika mitambo ya kufua umeme iliyopo hapa Ubungo jijini Dar es Salaam Songas. Kubwa ni kuangalia shughuli za ufuaji zinavyoendelea, lakini pia ametoa maagizo mbalimbali kwa uongozi wa hapa pamoja na TANESCO kuhakikisha wanatoa taarifa za kina kwa wananchi pindi ambapo wamepanga kurekebisha mitambo yao ili kuondoa adha ambayo wamekuwa akiwapata wananchi pindi umeme unapokatika. Lakini pia amewataka TANESCO na Songas kwa ujumla kuachana na tabia ya kuagiza vifaa nje ya nchi pindi ambavyo vinaharibika na badala yake viwe hapa nchini muda wote na wakati wote ili kuondoa usumbufu.
Serikali kwa ujumla wake na TDFL tuna asilimia 36. Lazima kuwe na equitable, kuwe na usawa katika ugawanaji wa mapato. Hili ni jambo ambalo lazima TANESCO pamoja na Songas mkae chini mliangalia kimkataba. Mwanze kuliangalia sasa. Mimi ninatambua mchango wa Songas, lakini na mchango wa serikali. Kama sisahau, tumetoa zaidi ya bilioni 401 au 403 milioni US dollar kwa ujumla wake. Na nyinyi mmetoa mchango wenu. Sidhani kama ni zaidi ya shilingi milioni 61 milioni US dollar. Pengine ni zaidi. Lakini ugawanaji wa mapato usitofautiane.
Waziri Dr. Kalemani ametoa maagizo kwa TANESCO kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa pindi wanapotaka kufanya matengenezo ya mitambo pamoja na kununua vipuri na kuviweka na si kusubiri hadi viharibike.
Lazima tukubaliane tena kwa maandishi na tena kwa vikao na TANESCO kwamba tarehe fulani tunazima mtambo kwa sababu tunarekebisha. Lakini lazima mfanye alternative, lazima kuwa na hatua za mbadala. Hatutaki mnapofanya marekebisho ya mtambo mmoja mnazima na kuathiri gridi ya taifa nzima. Hilo ni la msingi sana. Na TANESCO naomba hili mlizingatie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mnapofanya maintenance, mmeniambia kwenye taarifa zenu kwamba nyie mna uwezo wa kuagiza spare Wakati wowote. Sisi halituhusu sana, lakini tunataka spare parts ziwe hapa nchini. Tunataka spare parts ziwe hapa nchini. Sio inaharibika leo mnaanza kuagiza, hata kama mna uhakika. Huwezi kuwa umeafikiana na Mungu. Vipi ndege inapoleta mitambo ikileta matatizo?
Meneja biashara wa kampuni ya Songas Sebastian Kastuli amesema wamepokea maagizo ya waziri na kueleza namna ambavyo watafanyia kazi.
Tutakaa chini na TPDC na TANESCO, tutakaa chini kuangalia jinsi gani tutatekeleza maelekezo. Sana sana hiyo matengenezo tukikuwa tumefanya, lakini sasa tutaweka kama waziri alivyotaka, tutakaa chini tuta document na tutasainiana. Na kwa upande wa expansion project tutakaa chini pia na wadau wetu wengine tuangalie jinsi gani hizo options ambazo ziko available kusiwe na capacity charge.
Serikali imeitaka kampuni ya kufua umeme ya Songas kushirikiana na wananchi kwenye mchakato wa uuzaji wa hisa za kampuni hizo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Mnada wa magari yaliyokaa bandarini muda mrefu Dar es Salaam walalamikiwa. Na meneja wa wakala wa majengo Kigoma matatani kutokana na kusuasua kwa ukarabati wa shule.
Karibu, tumerejea tena. Naitwa Ivona na nipo hapa na Charles. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema ipo haja kwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuandaa sera ambayo itatoa mwongozo wa kusimamia ukusanyaji wa takwimu kwa Tanzania bara na visiwani. Rais Shein amesema hayo alipozindua jengo la ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini Unguja. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ukusanyaji na utunzaji wa takwimu sahihi ni suala muhimu na la msingi linalosaidia kuongeza kasi ya maendeleo nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona umuhimu suala la utunzaji wa takwimu, ndipo ikaamua kuboresha miundombinu ya takwimu ili kusaidia kupatikana kwa takwimu sahihi na zenye ubora.
Lazima tuandae policy ya statistics. Tumebahatika tu kwa matatizo yaliyokuwepo tukatunga sheria kwanza, lakini ustaarabu wa siku hizi unatengeneza sera kwanza, halafu unatengeneza sheria, halafu unatengeneza kanuni. Sisi tumefanya kinyume kutokana na haja iliyotokea. Bado tunahitaji kutengeneza sera ya takwimu.
Aidha, Dr. Shein amewaagiza mawaziri wanaohusika na mambo ya muungano kushirikiana katika masuala mbalimbali kwa faida ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mambo yanayohusu mambo ya muungano yasifanywe na upande mmoja. Mambo ya muungano yafanywe na pande zote mbili. Mmoja akivuta kwa upande wake, mwingine akiregeza au hashirikishwi, inaondosha uwezo na nguvu ya nchi yetu kwamba tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni muhimu sana.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amesisitiza suala zima la ukusanyaji takwimu sahihi kwa watendaji.
Kuziagiza taasisi hizi mbili kuendelea kufanya kazi kwa weledi mkubwa kabisa, kwa kuwa wana mazingira mazuri sasa ya kufanya kazi zao. Takwimu zitoke kwa wakati na watumie muda mwingi kuelimisha umma kuhusu matumizi ya takwimu katika kupanga mipango yao ya maendeleo kuanzia katika ngazi ya kaya hadi taifa.
Kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu tumekuwa tunafanya tafiti na sensa za pamoja, kwa mfano sensa na hata tafiti nyingine. Utafiti wa karibuni kama utafiti wa ukimwi ambao umetoa asilimia 0.4 ya maambukizi ya ukimwi kwa Zanzibar.
Ni uzinduzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nikiripoti kutoka visiwa vya Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Vyombo vya habari nchini Marekani vimeripoti kuwa wanasheria wa Rais Donald Trump Wanatafuta njia za kuzuia kuzinduliwa kwa kitabu kipya kilichochapishwa kikimnukuu msaidizi wake wa zamani wa ikulu ya White House Steve Bannon. Anaelezea jinsi mtoto wa Rais Trump alivyokutana kwa siri na kundi la watu kutoka Urusi ili kupanga njama za uchaguzi. Raymond Nyamwihula anatuarifu zaidi.
Jana Rais Trump alinukuliwa akisema Bannon hakupoteza tu ajira yake wakati anamfukuza, bali pia akili zake. Kitabu hicho kilichoandikwa na mwandishi wa habari Michael Wolff, afisa wa zamani wa ikulu ya Marekani, kinaeleza namna jengo la Trump lilivyotumika na mtoto wa Trump kukutana na Urusi kwa lengo la kummaliza Hillary Clinton kisiasa ili baba yake ashinde. Hakuishia hapo, akaweka bayana kuwa Trump hakuwa na uhakika wa kushinda uchaguzi, hivyo alitaka tu kuipaisha biashara yake. Hata hivyo, kutokana na shutuma hizo ndani ya kitabu hicho, mkuu wa kitengo cha habari cha White House Sarah Huckabee amesema taarifa hizo haziwezi kumwathiri Rais Trump.
I don't think it does anything to the president's base.
Sidhani kama itaathiri kazi za rais.
The base and the people that supported this president supported the president and supported his agenda.
Watu wake wanamuunga mkono na wala hakuna atakayemuunga mkono.
Those things haven't changed. The president's still exactly who he was yesterday as he was 2 years ago when he started out on the campaign trail.
Haiwezi kubadili chochote. Rais bado ni yule yule wa jana kama ilivyokuwa miaka miwili iliyopita alipoanza kampeni.
His agenda hasn't changed. The president's still exactly who he was yesterday as he was 2 years ago when he started out on the campaign trail.
Ajenda yake haijabadilika. Anaendelea kupigania dhamira yake na naamini watu wake wanafurahia kwa kazi anayoendelea kuifanya ndani ya mwaka huu mmoja aliyopo ofisini.
His agenda hasn't changed, and he's continuing to fight for and push for that agenda. And I think the base is extremely excited and happy with the job that this president has done in his first year in office.
Angalieni vyote alivyofanikisha. Naamini wanafurahia alipo sasa.
Look at all he's accomplished. I think they're pretty happy.
Steve Bannon ni afisa wa zamani wa Rais Trump anayetajwa kuwa mtu muhimu na alibuni kauli mbiu ya Rais Trump ya Marekani kwanza, kwa kimombo American First, kabla ya kuachishwa kazi mwezi Agosti mwaka jana.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefanya mnada wa magari 134 kwa lengo la kufidia kodi iliyopotea kwa magari hayo kukaa bandarini kwa muda mrefu. Mnada huo uliendeshwa na kampuni ya udalali ya Yono umelalamikiwa na waliojitokeza kutokana na wengi kusema utaratibu uliotumika haukuwa sawa. Sheila Mkumba amehudhuria mnada huo.
Hapa ni katika eneo la bandari jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu ni baadhi tu ya watu waliojitokeza katika kuitikia mnada wa magari ulioitishwa na mamlaka ya mapato nchini TRA.
1,500,000, 3,000,000, 3,500,000, 3,500,000, 3,500,000 ndio. Kwa hiyo mnada kama unavyoendelea, tunaendelea kunadi, tutahakikisha kila moja anapata haki yake kadiri ya bei aliyokuja nayo. Kwa kazi yetu ya Auction Mart ni kutenda haki. Mnada huu ni wa wazi, ni very transparent, kila mtu anapata kadiri ya bei alivyojipanga.
Mnada huu leo kwamba tunauza magari ambayo yamekuwa overstayed kwa mujibu wa sheria, yamepitisha muda kukaa hapa bandarini chini ya usimamizi wa TRA. Kwa hiyo tumeamua kuyauza yale ambayo wenyewe tumewapa notice ya siku 30 hawakuja kuyakomboa, kwa hiyo tumeamua kuyauza. Tuna magari 134 ambayo tutayauza hapa leo. Hapa tulipo hapa na kule pia kuna sehemu nyingine inaitwa Copa Yard, pia tutaenda kuuza magari mengine. Jumla 134.
Tumezungumza na baadhi ya walioshiriki kwenye mnada huo na kutoa malalamiko juu ya utaratibu wa mnada.
Ni bora wangetuwekea lebo tukajua kwamba gari hii ina bei fulani, hii gari hili ina bei fulani. Unaona bwana, lakini sasa tunapofika bei fulani haifiki, wanailisha lile gari.
Kwa sababu ina maana hata lile gari ambalo limezidi kiwango mlichokipanga, ile pesa mnaipokea. Sasa kiwango kilichoshuka kwa nini msikipokee?
Showroom unaweza kukuta milioni 11, lakini mimi nimenunua milioni 10,400,000. Tofauti yake ni 600,000. Kwa mimi mtumiaji naweza nikaona sawa, lakini kwa yule mtu anaofanya biashara, watu wa mashowroom wanakuja kununua hapa, si sawa kwao, kwa sababu haitowaliza kuwalipa.
Uongozi wa TRA umesema kwamba magari ambayo hayajapata wateja siku ya leo yatafanyiwa utaratibu wa mnada kwa mara nyingine. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na kutokana na malalamiko ya uendeshaji wa mnada wa magari hayo leo bandarini jijini Dar es Salaam, nimezungumza tena na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania Charles Kichere.
Kweli katika minada yote lazima kunakuwa na kitu inaitwa reserve price. Reserve price yetu inakuwa inazingatia kodi ambayo tunataka kuikusanya, lakini pia kuna gharama Za kupanga hayo magari kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya kuyauza. Alafu kuna gharama pia za dalali, lazima tuziconsider wakati tunapanga ile reserve price. Lakini zaidi pia kuna gharama za utunzaji wa yale magari. Kwa hiyo hizo ndio tunazingatia kuweka reserve price. Lakini pia naamini reserve price hizo pamoja na gharama zote hizo haiwezi kuwa kubwa sana kama gari ambayo utaenda kuikuta kwenye maeneo ya kuuza magari kama kwenye showroom.
Wanaona ni kitu cha tofauti kidogo kwa sababu labda pengine mnada umezoeleka kwamba yule ambaye ananadi akisema kiasi fulani ama kiwango fulani kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, basi hicho kiwango kinakuwa kimepitishwa na huyo mtu atachukua. Lakini ilifika wakati ikafika hiyo huo wakati, lakini TRA ikasema hatuwezi kuuza. Nini hasa kilitokea?
Ya, kwa sababu hizi bei elekezi huwa ni bei ambayo ni asiri, anakuwa nayo mtu wa TRA pale, hata muuzaji anakuwa haijui. Kwa hiyo anaweza akaenda akadhani kwamba ile bei imefikiwa, kumbe bei elekezi haijafikiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuuza kitu ambacho hakijafikia bei elekezi, hasa kuhakikisha kwamba tumekomboa kodi yetu. Hatuwezi kuuza kifaa chini ya bei ya kodi. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta yule mnadishaji dalali anaweza akafika akasema hapa ndio mwisho, kumbe akienda kuangalia bei elekezi haijafikiwa. Ndio maana tunasema hapana, hii haiwezekani, lazima bei elekezi at least ufikie bei elekezi.
Kulikuwa hakuna viwango maalum ambavyo mmewapatia ambao au madalali kwamba sasa ikifika hapa tunaweza kuchukua angalau, ila inakuwa ni siri yenu. Sasa wao wanafanyaje kazi hiyo kwa urahisi?
Ilikuwa ni siri, tumekuwa tukifanya hivyo, inakuwa ni siri kwa sababu ya changamoto ambazo tumekuwa tukizipata. Inakuwa tunafanya siri ili mtu asielewe kwamba bei elekezi ni ipi. Anakuwa nayo mtu mmoja tu ambaye sasa ikifikia kwamba labda hama imeanguka, anaangalia leo imefikiwa. Kama haijafikiwa hatuwezi kuuza, hatuwezi kumruhusu mtu akachukua gari kwa sababu itakuwa ni kukiuka sheria. Sheria yetu ya custom inasema lazima tukomboe at least kodi basi na gharama za uuzaji, vinginevyo inakuwa hatuwezi kuuza gari
Kuna mantiki yoyote ya kuweka hiyo siri?
au kitu chochote kile, sio hiyo. Changamoto ambazo tumekuwa tukikuta, changamoto ipo, kumekuwa kukiwa na changamoto nyingi sana katika minada yetu. Ukiwa watu wanajua bei, kuna wakati wengine walikuwa wanafanya ujanja kutaka kuchukua yale magari kwa ile bei, wana collude, kuna collusion wakati mwingine inaweza ikatokea. Kwa hiyo tukaamua kwamba tufanye siri. Lakini pamoja na hayo, nachoshukuru kwamba sasa hivi competition imekuwa kubwa kuliko zamani. Kwa hiyo changamoto zingine tutazifanyia kazi pia kuona jinsi gani tunaweza kuboresha minada yetu.
Ni Charles Kichere huyo, kamishna mkuu wa TRA alipozungumza na Ivona Kamuntu. Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Ni wasaa sasa wa makala ya Furusi na Fatma Almasi Nyangasa.
Kipepeo, kiumbe hai ambaye si rahisi kufikiria anaweza kutumika kama fursa ya kibiashara na kukupatia pesa, lakini wapo waliomuona kwa jicho la kibiashara na kunufaika kiuchumi. Vipepeo wamekuwa na soko kubwa, wakihitajika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo maonesho na kuwekwa kama nakshi kwenye bidhaa mbalimbali. Nchi za Uingereza na Ujerumani ndizo zinatajwa kuwa soko kubwa la vipepeo wanaofugwa hapa nchini, licha ya kuelezwa kuwa biashara hii sasa inayumba kutokana na kusitishwa kwa usafirishaji wa viumbe hai nje ya nchi kwa agizo la serikali.
Soko kuna kikundi cha kina mama cha utengenezaji wa hereni. Kwa hiyo hilo ndio kama soko la ndani kwa hapa. Lakini soko kubwa tunategemea zaidi nje. Labda Zanzibar pia walifungua kituo cha utalii pia, kuna kipindi walikuwa wanachukua kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo hilo ndio soko la ndani, hamna soko la ndani zaidi kwa sababu hakuna sehemu nyingine tena ya utalii ambayo tungeweza tukawauzia bidhaa yetu.
Moja ya maeneo yanayotumiwa kwa ufugaji wa vipepeo ni kwenye msitu wa Amani ulioko wilayani Muheza mkoani Tanga.
ambako pamoja na aina nyingine zinazopatikana, wafanyabiashara hapa wanashughulika zaidi na vipepeo aina ya papilio.
Sasa huwa tunakamata vipepeo tunaingiza kwenye keji, unaona. Baada ya hapo vipepeo wale wanataga, baada ya kutaga mayai ndio haya hapa. Kwa hiyo baada ya siku 3 au 4 yai lile linatotolewa linakuwa kiwavi. Kiwavi naye huwa anaishi kwa muda wa siku 21. Baada ya siku 21 anakuwa buu. Kwa hatua hii hapa ndo tunakwenda sokoni, unaona. Ukishafika sokoni ndo huwa anachukuliwa anasafirishwa. Kwa hiyo baada ya kusafirishwa, baada ya wiki 2 ile buu anakwenda anatolewa kwa anakuwa kipepeo tena.
Bei ya vipepeo inatofautiana kulingana na utofauti wa rangi na aina ya kipepeo mwenyewe, ambapo kipepeo mmoja anauzwa kwa kati ya shilingi 300 hadi shilingi 2000, lakini changamoto kubwa kwa sasa ni upatikanaji wa soko.
Kila mtu anapata kipato kutokana na ufugaji wake. Mtu anaweza kwa mwaka aliyokuwa mfugaji wa chini anaweza akapata maximum ya chini labda milioni au 800,000, 900,000. Yaani kwa sababu sasa hivi tulikuwa ni kikundi kimoja. Lakini baada ya kuona huu mradi ni mzuri, kila mtu akasema ajitegemee. Kwa hiyo mtu atapata kipato kutokana na juhudi yake.
Serikali ilipiga marufuku biashara ya usafirishaji wa viumbe hai nje ya nchi kwa muda wa miaka 3 kuanzia mwaka 2016, lakini hapa naibu waziri wa maliasili na utalii Japhet Hasunga anasema serikali itashirikiana na wafanyabiashara kwa kushirikisha wataalamu katika kuwezesha ufugaji wa vipepeo wenye tija zaidi.
Sisi hatukujua kama kweli tunaweza kupata fedha nyingi, na kwa jinsi mlivyosema, maana yake tukiboresha tukaleta zana nzuri za ufugaji tunaweza tukapata pesa nyingi zaidi, si ndio? Kama nyinyi mkanufaika na taifa likafaidika na hilo. Na naomba niwaahidi tutaendelea kulifanyia kazi, tutashirikiana na nyinyi ili tuweze kuboresha zaidi na tuendeleze huu ufugaji.
Wataalamu wa masuala ya biashara wanasema kila uonacho chaweza kuwa fursa ya kibiashara na kukupatia furusi. Na hapa tumeshuhudia kipepeo akitumika kama fursa ya kibiashara. Hadi wiki ijayo katika makala ya Furusi.
Haya, ona fursa na uchukue. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ametoa amri ya kukamatwa kwa meneja wa wakala wa majengo TBA mkoani humo kutokana na kusuasua kwa mradi wa ukarabati wa majengo mbalimbali katika shule ya Kigoma High School iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji. Mkuu huyo wa mkoa ametoa agizo hilo wakati wa ziara ya waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, ambapo wakiwa katika shule hiyo wamebaini kutokamilika kwa ujenzi wa vyoo wakati huu ambapo wanafunzi wameshaanza kuripoti kwa muhula mpya wa masomo. Jacob Ruviro anaarifu zaidi.
Agizo la mkuu wa mkoa linapata uungwaji mkono na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Joyce Ndalichako wakati akizuru shuleni hapo, na kwamba uzembe huu kwa taasisi ya umma hauvumiliki hata kidogo. Brigedia Jenerali mstaafu Maganga amemtuhumu meneja huyo kutumia fedha za mradi huo kuimarisha vyanzo vya miradi yake binafsi, huku mradi uliolengwa ukikwama.
Alo, huyu atiwe ndani na hiyo Paradise ndani yake ifanyiwe investigation.
Sawa mkuu.
Tujue milioni alizoingiza Paradise amezitoa wapi.
Sawa mkuu.
If you think you are stupid, we are not. Ndio maana rais ametuamini, wengine tumeletwa hapa.
Yule kijana wake pia naye puuzi tu, mtoto.
Akae ndani, usubject tume ichunguze mradi wake wa Paradise, ameingiza milioni ngapi, amezipata wapi.
Kalale kwanza ndani ndio utajua kusimamia kazi.
Sawa mkuu.
Yaani hamna.
Leo hii hii ianze investigation hiyo.
Sawa mkuu.
Haiwezekani shule yenye population ya wanafunzi karibia 1000 halafu mazingira ndio kama haya. Yaani haya mimi sijajua kwamba wanataka kuihujumu serikali au wana malengo gani. Najua hapa ilikuwa ni kazi ya milioni 900, tayari tumekishaletea milioni 400. Bora nusu shari kuliko shari kamili. Hawa watu miezi 8, miezi 6 sasa, lakini huu mkataba ni wa tangu mwezi wa 3. Wakachelewa wenyewe, wamekuja mwezi wa 8 ndio wamekuja site. Lakini hata kama wangekuwa wameanza mwezi wa 8, haiwezekani ukae kwenye site miezi 5. Hakuna hata kasehemu kamoja ambako umekamilisha, alafu umefanya uharibifu. Mabweni yamevurugwa, maabara zimevurugwa, kila mahali kumevurugwa, lakini vyoo ndio tatizo kubwa, hakuna choo hata kimoja.
Na vyoo.
Hawa vijana wanasema wanaenda msituni karne hii, Mwakalinga panda ndege. Hakikisha TBA itawajibika kuweka hapa kwenye hii shule vyoo vya muda wakati wakiwa wanakamilisha.
Kabla ya kukamatwa na askari polisi katika ziara hiyo, meneja wa TBA mkoa wa Kigoma Mhandisi Mgeta Mashaka akamtupia lawama mkurugenzi wa TBA Taifa kwa urasimu uliopelekea kusuasua kwa mradi huo.
Mkataba haukuja mapema ambao ungenilidi kufanya kazi zipi na zipi. Si ajabu hata sasa hivi labda hizo kazi ambazo ziko kwenye mkataba zingekuwa zimekamilika.
Muhula wa masomo kwa shule hii unatarajiwa kuanza mapema Januari 8, huku wanafunzi wakijiuliza wapi watapata haja kubwa na ndogo.
Muda kabla ya kufunga shule tulitengeneza vya kufukiza vya mashimo, ila kwa hali ya mvua ya sasa sio vizuri na vifai kwa matumizi. Hii wakati mwingine inakuwa na athari, hasa wakati mwingine inaweza ikaleteleza magonjwa kama vile kipindupindu.
Mradi unatekelezwa shuleni hapo ni ukarabati wa vyoo, maabara na mabweni. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Wafanyabiashara wa vitunguu mkoani Singida wameiomba manispaa ya Singida kuboresha miundombinu ya soko la zao hilo hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazosababisha kuharibika kwa wingi mazao yao. Wamesema paa la eneo la soko ni duni na hivyo wanalazimika kuingia gharama za ziada kukodisha maturubai kufunika vitunguu wakati wanalipia ushuru wa shilingi 2,000 kwa kila gunia sokoni hapo na kuipatia halmashauri mapato ya shilingi 800,000 mpaka milioni 1 kwa siku kipindi cha msimu wa mavuno. Zaidi ni kutoka kwake Doris Meji.
Ni soko la kimataifa kwa mujibu wa wafanyabiashara hawa, ambapo zao hili la kitunguu huwakutanisha wafanyabiashara na wakulima wanaolima zao hilo.
Watusaidie kuweka soko letu mahali liwe salama. Yaani mali zetu tunaona mali za wananchi zilivyo. Wananchi kweli wanaitikia kutoka sehemu mbalimbali na ushuru wanachukua kama kawaida. Usiseme ushuru labda hawachukui ushuru, wanachukua.
Ushuru unatolewa, lakini pale pale tunatafuta hela za maturubai. Ni jambo ambalo linaumiza sana, kwa sababu kuna masoko ya wenzetu yana mapaa. Vitunguu kama hivi vinakaa kwenye sehemu ya usalama. Jambo la tatu, vichanja hakuna.
Hicho ndicho kilio cha wafanyabiashara hawa. Manispaa husika imejipanga vipi kutatua changamoto hiyo, hasa kipindi hichi cha msimu wa mvua na majira mengine ya mwaka?
Lakini tutachukua hatua chache, tulinusuru kwa muda, lakini kwenye msimu wa 18 19 kupitia mradi wetu wa uendelezaji wa miji, basi lile soko ni moja ya kitega uchumi ambacho tutakiwekea fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kuweka mazingira ambayo yatakuwa mazuri kwa ajili ya biashara.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA itawachukulia hatua watakaoendelea kuuza vilainishi vya magari na mashine bila kusajiliwa, ikiwa ni mwanzo wa udhibiti wake kuhakikisha vilainishi vyote nchini vinakuwa na kiwango kinachotakiwa. Zoezi la usajili limeanza mwaka huu ambalo litafuatiwa na ukaguzi ili kubaini watakaokwenda kinyume na kanuni zilizopo ili kuokoa uharibifu wa magari na mashine, kama anavyoeleza meneja mawasiliano wa EWURA Titus Kaguo katika mahojiano na mwandishi wetu Estabela Malisa.
Tuliliacha kwa makusudi tu kwamba tufanye kazi maeneo mengine, lakini sasa huku nako tutakuja na kutakuwa na adhabu vile vile kama zivyo kule kwenye petroli. Ukimkuta mtu ana vilainishi ambavyo vimeingizwa bila kuwa certified na TBS na hata hajasajili kwa EWURA, adhabu bado zipo tena kubwa. Mpaka tumeanza kuja huku tumeshatengeneza taratibu, kanuni na mwongozo kwamba utaendeje. Kwa hiyo ukikosa kuna adhabu yake, milioni 3, milioni 7 kama zilivyo tu kwenye petroli. Kwa hiyo na ndio maana tumetoa tangazo kwanza, taarifa kwa umma, tutawapa muda miezi miwili mitatu, lakini sasa tukishaanza hapo tutaanza kufanya inspection ambapo mtu aweze kusema alikuwa hajui. Jisajili kwako moja ndo tutakutambua wewe biashara unayofanya, lakini utatueleza unaagiza kutoka wapi, utatueleza vimepitiwa kwa upande wa ubora, hata isiwe kama TBS, ile international standard imekuwa certified kwamba ni kweli kwa ajili ya matumizi hayo. Kwa hiyo tukisha sajili, tunawajua wanaofanya biashara, tutawajua wanaingiza kutoka wapi, tutajua wanaingiza kiwango gani, na tutajua wanaingiza aina gani ya kilainishi, sababu vilainishi viko vingi sana.
Ni nini hasa mligundua mpaka mkaamua sasa watu hawa wanaouza hivi vilainishi waanze kujisajili?
Huu ni tuseme tu ni mwendelezo wa udhibiti ambao tunaofanya katika sekta nzima ya nishati kwa maana ya petroli na mazao yake. Matumizi ya vilainishi hapa nchini imeshapanda, nadhani nafika kwenye karibu tani 25,000 hivi kwa mwaka.
Matumizi yake yamepanda sana, na watengenezaji sio wengi sana wanaotengeneza humu ndani ambao wanaweza kuwa wamethibitiwa na TBS kwa viwango. Vilainishi vingi vinaingia. Kwa hiyo almost nusu ya vilainishi vinaingizwa kutoka nje. Sasa ili kujiridhisha sasa kwamba hivi vilainishi vinakuwa ni bora na vyenye mifumo ya viwango vya ubora wa vilainishi, lazima tukutambue wewe unayefanya hii biashara.
Kuna malalamiko ambayo baadhi mliyapata hapa EWURA?
Sisi wenyewe katika kutazama na kufanya uchambuzi na kufanya udhibiti, hili tatizo tulijua, lakini halikuwa kwenye skeli kubwa. Ukipima kati ya skeli ya petroli na skeli ya vilainishi, ya vilainishi ilikuwa ndogo, lakini haikuwa ile nani, ilikuwa ni ndogo ukilinganisha mzania hivi vitu viwili. Sasa tukaamua kwamba ili tufanye udhibiti ambao utakuwa mzuri, kwanza uanze na eneo. Vilainishi vimekuwa magari mengi sana watu yanaharibika bila kujua, sababu kuna watu wengine wanachanganya, tunaita blending. Wanachukua oil ambayo imefanyiwa service humu humu ndani, alafu anaenda kuchanganya, anaweza kuchukua kopo la kampuni ambaye ni reputable akajaza mle. Wewe ukitoka huko bila kuelewa, unanunua unajaza kwenye gari yako, performance ya gari unakuta inakufa, na hata una overhaul, unashangaa gari imefanyeje, kumbe ni kilainishi ambavyo limetumia. Kwa hiyo watu unakuta wameumia sana. Sasa tunataka tuje tuwaokoe sasa. Kama tulivyokuwa kwenye sekta ya petroli, tunataka tuje kwenye vilainishi. Kwa hiyo ndo chanzo kwa nini tunataka tusajili wafanyabiashara wote wa vilainishi hapa nchini.
Ni Titus Kaguo huyo, meneja mawasiliano wa EWURA alipozungumza na Estabela Malisa. Kufuatia tatizo la kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari halmashauri za wilaya na mji wa Masasi mkoani Mtwara, wadau wa elimu wamewataka viongozi wa elimu kujitathmini kabla ya hatua za uwajibikaji hazijachukuliwa dhidi yao. Hatua hiyo inatokana na wilaya hizo kushika nafasi za mwisho kwa miaka miwili mfululizo, kama anavyotufahamisha John Kasembe.
Kikao cha wadau wa elimu kutoka halmashauri ya wilaya ya Masasi na mji wilayani Masasi kimekuwa na changamoto kubwa, ambapo wadau wameonyesha kusikitika kwao jinsi gani wilaya hizi zinazokuwa zinashika nafasi za mwisho kwa matokeo ya darasa la saba mwaka 2016 na mwaka 2017. Wakichangia hoja na michango juu ya uboreshaji wa elimu wilayani humo, wadau hao wameeleza tatizo hilo kupitia watendaji hao.
Nasema kwa kauli moja kabisa, idara zote za elimu, shule ya sekondari, shule ya msingi, mjitathmini na tatizo.
Hapa karibu wengi ni walimu wanashindwa kuwa challenge viongozi wao, kwa sababu mikakati tuliyokujipangia kikao cha mwaka jana hapa mingi haikutekelezwa kwa 80%.
Inakuwaje au umetumia utaratibu gani wa mwalimu kumhamishia leo kabla hajaanza kufundisha amepata uhamisho?
Ukiangalia hizi idara ambazo tungesema ni key player kwenye education hizi kwa kiasi kikubwa ndio tatizo la kushusha morali ya walimu kufundisha darasani. Tukiongelea TSC, tukiongelea utumishi, tukiongelea na ofisi yenyewe ya elimu.
Hali hiyo inayoelezwa kupoteza thamani ya elimu wilayani humo, jambo linaloelezwa ni kutokana na kukosekana kwa utekelezaji wa maagizo na usimamizi wake, ambapo mwenyekiti wa CCM wilayani Masasi akatoa maagizo kwa watendaji na wenyeviti wa halmashauri hizo.
Tatizo la kwanza ni hawa waheshimiwa wawili, ndio tatizo la kwanza namba moja, hawa wawili. Lakini kinachokosekana katika maazimio haya ni utekelezaji wa maazimio haya.
Naye mkuu wa wilaya Masasi, licha ya kuwepo kwa changamoto katika elimu, hakusita kutoa maagizo kwa watendaji wake.
Baada ya uchunguzi wetu wa kina, ilithathibitika kwamba kuna mtendaji au afisa iliyembea katika kusimamia ama kufuatilia, basi hilo tutalichukulia hatua za kiutumishi, hatua za kinidhamu.
Uamuzi huu wa wadau umetokana na jinsi gani walivyoweza kuguswa na tatizo la ufaulu lililopo katika halmashauri ya mji na wilaya ya Masasi. Kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Takriban watu 12 wamekufa na zaidi ya 260 wamejeruhiwa baada ya treni ya abiria kugongana na lori vijijini nchini Afrika Kusini. Kwa mujibu wa waziri wa usafirishaji nchini humo, tukio hilo limetokea eneo la wazi kati ya vijiji vya Hennenman na Kroonstad, ambapo ndipo hasa treni hiyo ilionyesha kupata shida. Lori limepinduka juu chini likiwa pembeni ya behewa la treni, huku gari ndogo nayo ikiharibiwa.
Abiria ambao baadhi yao waliripotiwa kuelekea nyumbani kwa mapumziko walionekana na mizigo yao kwenye pembezoni mwa barabara karibu na ilipotokea ajali hiyo.
Naam, tunamaliza hivi. Kuna ndege mmoja anaitwa Kasuku. Kasuku hodari sana kuiga namna binadamu anavyozungumza, anavyocheka na anavyolia. Lakini Kasuku pengine ulikuwa hujafahamu, ana mambo mengine mengi ya kustaajabisha. Mwangalie Kasuku huyo anavyopose kwa staili mbalimbali wakati akipigwa picha kwa simu.
Huyu sio kwamba alikuwa anashangaa mwanga huyu, au alikuwa anasikiliza hiyo flash inavyofanya. Sio kwamba alikuwa anasikiliza. Pozi gani?
Za Kasuku.
Pale ndo kafanyaje?
Pose hizo.
Alipofanyisha nani shingo hivi. Hana mbwembwe hizi. Kama wadada wa mjini kiamu. Lo. Huyu Kasuku sio bure.
Tatizo tu mwisho hakumwambia kwamba nionyeshe picha zangu.
Angekimbia kwanza.
Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Nimebaki nimesimama tu, nimepigwa butwaa tu, sielewi kinachoendelea.
BOT yazifungia benki tano, wateja wa haha wakihoji fedha zao.
Lazima kuwe na equitable, kuwe na usawa katika ugawanaji wa mapato.
TANESCO na Songas zatakiwa kuwa na usawa wa ugawaji wa mapato.
Dr. Shein ataka sera ya kusimamia ukusanyaji takwimu kwa pande zote mbili za muungano.
Na Rais Donald Trump amshambulia kwa maneno msaidizi wake wa zamani wa Ikulu Stephen Bannon.
Kamilisha hapo taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Usiende mbali, Hashim Ibwe tayari amekwisha ingia kwa ajili ya kukupa mengi ya kuchangamsha kutoka katika kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani, hususan kwa wale wapenzi wa michezo. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu
Ivona Kamuntu.
Tunakutakia siku mnono.